Tumetoka kwenye mwaka wa 1444, sasa tupo kwenye mwaka wa 1445. Tunahitajika sana kuyahama yale tulioishi nayo katika mwaka wa 1444, tuyakimbilie haraka mafanikio ya mwaka 1445. Waislamu wa mkoa wa Singida, tuufanye kwamba huu ndio mwaka wa ufanisi katika jumla ya mambo yetu yote. Katika madrasa zetu, basi tuufanye mwaka huu ndio mwaka wa mafanikio katika madrasa zetu. Viongozi katika mamlaka zenu na sekta zenu, basi muzifanye mamlaka zenu juu ya mwaka huu kuwa ni mwaka wa kuendea mafanikio, ni mwaka wa mabadiliko ndani ya mkoa wetu wa Singida, ni mwaka wa kuacha mazoea yale ambayo tuliokuwa nayo, ni mwaka wa kujilazimisha nafsi zetu kuto kufuata matashi ya nafsi zetu, ni mwaka wa kulazimisha nafsi zetu ziwemo katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mwaka wa mabadiliko kila sekta. Madrasa zetu lazima zibadilike, ofisi zetu lazima zibadilike, misikiti yetu ibadilike, tabia zetu zibadilike, ndipo tutakapoweza kufaulu. Watukufu wa Islam, naomba kupitia hadhara hii niseme kutumia maneno ya Mola akisema, Bismillahir Rahmanir Rahim, inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilillahi safa ka'annahum bunyanun marsus. Aya hii ndani ya mkoa wetu wa Singida inabidi kwa namna yoyote ile tushikamane na aya hii, kwani Mola Subhanahu wa Ta'ala anawapenda mno wale waumini ambao wenye kusimama kidete wakipigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakihami dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakiunusuru Uislamu wakiwa safa, wameshikamana kama jengo lililo moja. Sasa ni wajibu wetu Waislamu wa mkoa wa Singida tushikamane kama jengo moja ili kusudi Uislamu wetu uweze kuimarika ndani ya mkoa wetu. Katu tusiruhusu kwa namna moja au nyingine kila ambaye anayetaka kuvuruga umoja wetu, katu tusimuonee haya, tusimuonee haya, kwa sababu umoja ni rehma na utengano ni dhaifu. Kwa hivyo tusiwaonee haya katu wale ambao wenye kutaka kuvunja umoja wetu. Huu ni wakati muhimu sana, watukufu wa Islamu, wa kujenga umoja.